Habari zenu ndugu jamaa na marafiki, mashabiki, wadau, waandishi wa habari na familia. Sisi tumewaita hapa leo kwa lengo moja tu la kuhabarisha na kuwataarifu kwamba tunajua kwamba mnafahamu tuna International Gang kama mnavyoziona logo zetu, lakini kuna wengi wao walikuwa hawafahamu labda International Gang ni nini. Wengine wanaona tu yani ni kama malogo tu kama malogo mengine, labda watu wana print tu wanavaa, umeelewa? Lakini sisi haikuwa tu lengo lake kwamba kuprint t-shirt na kuvaa, hapana. Hiki ni kitu ambacho kina maana kubwa na kipo kinawakilisha kwenye mziki wa Singeli. Kwa hiyo leo tumeona ni vyema tuwaite tuwafahamishe pia. International Gang ni record label ambayo inahusika na mziki wa Singeli, ndio sisi tumejikita sana huko. Kwa hivyo tumeanzisha mwaka jana, na lengo letu kubwa lilikuwa ni kukuza na kuendeleza vipaji kama ambavyo mnaona au ambavyo nimekuwa nikifanya mara zote. Na kesho siku ya tarehe 8 ndio siku ambayo tunaizindua hii brand yetu, tunaizindua rasmi kwamba sasa International Gang hii hapa, na ipo kwa sababu ya 1 2 3 kama ambavyo nimeeleza awali kwamba ipo kwa sababu ya kukuza na kuendeleza vipaji kwenye mziki wa Singeli, na kuna wasanii tayari baadhi wapo kwenye International Gang, wengine tayari wameshatoa mangoma yao wanafahamika, na wengine bado. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwaita ni kuwataarifu hivyo, lakini pia kuwakaribisha Tip Top pale kesho siku ya tarehe 8. Tutakuwepo sisi wana International Gang wote na familia, lakini pia kutakuwa na listi kubwa ya wasanii ambao watakuwepo pale. Atakuwepo Dogo Pattern, atakuwepo Dogo Sergeant, Dogo Malo, atakuwepo Rush Talent, atakuwepo Msomali Vitamin, atakuwepo kuna wasanii wengi, Muntadie, atakuwepo Kidonge, umeelewa bwana, atakuwepo Mbwido, kuna wasanii wengi sana, Msaka Daile, Chembe the Don, Mesen Selector, Badman Killer, brother kabisa, ana heshima kubwa sana kwenye Singeli. Manifongo Miaka Kobe atakuwepo, Wamoto Music watakuwepo. Kwa hiyo kuna wasanii wengi wengi sana, siwezi nikawakumbuka wote kuwataja hapa, lakini kuna wengi sana. Nadhani watu ambao wanafuatilia peji zetu wanaona tumekuwa tukiwapost. Kwa hiyo tutakuwepo pale kesho kwa lengo la kuitambulisha brand yetu ya International Gang, na kuna mambo makubwa pia tumewaandalia pale Tip Top. Kwa watu wote tunawakaribisha sana, watu wote mfike pale, na tumeona kuwa tulivyoanza, tumeanza taratibu chini, lakini tumekuwa tukipata support kubwa sana kwa mashabiki zetu, ndugu na wadau wa vyombo vya habari na sehemu nyingine tofauti tofauti kwenye industry. Kwa hiyo tumeona kuwa isingekuwa vizuri sana kama tungelifanya jambo hili sisi kama sisi Afrika ishia kwetu, kwa sababu kuna watu wanatusupport na sisi tumeona pia umuhimu wa kile ambacho wao wanakifanya kwetu. Tumeona kuwa ni vyema na sisi tukiwashirikisha kwamba jamani, katika kile ambacho mnatusupport leo tumefikia kwenye engo fulani. Kwa hiyo tunaomba pia ushirikiano wenu na muendelee kutusupport, lakini pia kwa sababu mmekuwa mkitusupport muda wote, imekuwa ni vizuri zaidi na sisi tukionyesha upendo wetu kwenu kama nyie watu ambao mnatusapoti kila siku kwenye hizi harakati zetu ambazo tunazifanya za muziki. So International Gang tunaenda kuizindua rasmi kesho tarehe 8 pale Tip Top. Watu wote mnakaribishwa. Listi kubwa ndo kama hiyo ambayo nimeisema hapo ya wasanii ambao watakuwepo, lakini pia kutakuwa na wadau tofauti tofauti, lakini pia wapo madada zetu wa mjini wenye miji yao, yuko Nana Mapozi, yuko Jike Shupa, umeelewa. Wapo pia na kwenye hip hop pia kuna wasanii wapo, yupo Wiz MP na wasanii wengine wengine wengi watakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana. Yeah. Kuna swali?
Maswali.
Okay.
Yeah.
Meneja Ndosso, sasa ni rasmi uzinduzi wako wa International Gang unaenda kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajui labda lebo ina wasanii wangapi, unaweza ukatoa details tukapata kujua kwamba sasa hivi kuna wasanii rasmi ambao ni official kabisa hapo kwenye International Gang ni wangapi?
Okay, wasanii ambao wapo kabisa official kwenye International Gang nina wasanii 7 ambao wao ni official kabisa. Lakini pia nina wasanii wengi ambao wapo kwenye familia ya International Gang ambao bado sijawasign, lakini tuko nao kwenye hizo taratibu za kujua sasa namna gani ambavyo tunaweza tukafikia kwenye nafasi ya kusainishana mikataba na kuanza kufanya kazi kama wengine. Lakini hao saba naokuambia ni wasanii ambao tayari wapo kwenye International Gang, lakini kuna wasanii ambao nimewasign kabisa ambao tayari wana mikataba. Wengine wapo wana agreement na kuna wengine wana mikataba. Ambao wana mikataba wapo wawili, kuna Macho Kitengo na Form 7. Yeah.
Sawa, swali langu sasa linakuja baada ya kupata details za wasanii waliopo hapo International Gang.
Yeah.
Makubaliano ya kuingia International Gang unazingatia nini haswa na nini mlengo haswa wa International Gang kama lebo ambayo inategemea kwenye upande wa Singeli?
Okay. Kwanza sisi ili tu wewe uqualify kuwa kwenye International Gang, tuna vitu kama vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza kabisa tuione talent yako ambao ndo msingi wa sisi kuwa na wewe kwenye engo yoyote. Kama ni mwimbaji au wewe ni videographer au ni photographer, umeelewa, wewe ni kama designer au ni nini, tuone ile talent yako katika hicho kitu ambacho wewe unatuambia kwamba unaweza. Tukishajiridhisha kwenye hiyo, alafu tunaenda kwenye engo nyingine ya kutambua pia namna ambavyo nidhamu yako ilivyo, kwa sababu hata kama utakuwa na talent kubwa kiasi gani, lakini kama hujajua kuheshimu watu, sio kumheshimu Badloso kwa sababu ana International Gang amekusign, lakini unatakiwa kuwaheshimu hata watu wengine ambao hata hawapo karibu na wewe. Kwa hiyo kama hiyo tu una, kwa upande wangu mimi inakuwa ni ngumu hata kwenye biashara yangu ya mziki huu wa Singeli ambao ninaifanya, kwa sababu biashara kubwa inategemea pia kuwa na nidhamu. Kwa hiyo msanii kama atasema leo Form 7 mimi kuna stage nimefika, mashabiki kwangu na wanatakataka, hawezi kuwa na maana kwangu, kwa sababu mimi nafanya kazi ambao tegemezi langu ni mashabiki, ndio mabosi zetu ambao wanatuweka sisi hapa kila siku. Kwa hiyo ni lazima mbali na kipaji chake awe na nidhamu. Akishakuwa na nidhamu, lakini pia lazima awe anajua kusoma na kuandika. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu dunia tulikopo sasa hivi wenyewe mnafahamu. Yeah.
Sawa.
Swali lingine hapa meneja.
Yeah.
Mimi swali langu nataka kufahamu, kumekuwa na lebo nyingi sana hapa nchini Tanzania, na moja kati ya changamoto ambazo hizi lebo wanapitia ni uendeshaji, na uendeshaji unamaanisha fedha.
Yeah. Yes.
Sasa nataka kufahamu kama meneja, pesa za uendeshaji wa International Gang zinatoka kwenye mfuko wako au kwenye mfuko wa watu ambao uko nao, au kuna watu ambao wao wameweka pesa zao kuendesha International Gang?
Mimi pesa ambazo nazitumia kuendesha International Gang ni za kwangu, lakini pia hapo hapo kwenye swali lako kuna kitu umekisema kwamba sometimes pesa ndo zinakuwa shida kwenye lebo.
Yeah, man.
Lakini tukiangalia matatizo mengi yanayotokea kwenye lebo, mengine yanatokea kwenye lebo ambazo zina hela. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pesa muda mwingine sio tatizo. Tatizo ni namna ya watu wanavyofanya kazi. Hiyo ndio inakuwa shida. Kwa mfano, kuna lebo nyingi nadhani mnazifahamu, nisizitaje ikawa kama nazizi yake. Ni lebo kubwa na zina uwezo mkubwa wa kipesa, lakini tunaona kila siku wasanii wanalalamika na wanatoka. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba shida sio pesa, watu wana hela, lakini taratibu za kazi na utendaji kwa ujumla ndio unakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi focus yangu kubwa ni namna gani tunafanya kazi na huyo mtu ambaye nitamsign. Hiyo kwa makubaliano ambayo tutafanya nini, tutayaweka. Hata hizo lebo zinatofautiana pesa, kuna nyingine zina pesa kidogo, nyingine zina pesa nyingi, lakini unaweza kaona lebo ambazo zina pesa kidogo zinafanya vizuri kuliko hata ambazo zina pesa nyingi, kwa sababu ya taratibu ambazo wameziweka za kazi. Mimi nishukuru sana kipindi hata nataka kufungua International Gang, nimshukuru sana meneja Kandoro, bosi wangu, lakini ndo mtu ambaye alikuwa amenitrain muda wote, ni mentor wangu kwenye muziki wa Singeli kuanzia naingia, amenifundisha vitu vingi mpaka hapa nilipofika. Nilimwambia kwamba nataka kufungua International Gang, alinipa mambo makuu mawili, kwamba aliniambia Bade, unaweza kufanya kitu chochote, lakini kuna vitu unatakiwa uvifahamu, namna ya kufanya kazi na watu ambao unahitaji kufanya nao kazi, lakini pili, jitihada zako katika utendaji wako kazi. Unajua unaweza ukawa na pesa lakini usiwe mtendaji kazi. Kwa hiyo pesa zenyewe haziwezi kufanya kazi. Yaani wewe ni lazima ufanye kazi, yaani kwamba wewe una pesa, ndio sasa una pesa afu umekaa. Umeelewa? Msanii afanye kitu chochote, sasa pesa zinasaidia nini?
Kwa hiyo kama tuna pesa alafu tunajua kuwajibika katika majukumu yetu, ndio kitu cha msingi. Yeah.
Sawa, hapo hapo meneja. Watu ambao tunawaona nyuma yako hapo ambao wako ndani ya International Gang wengi wanaonekana ni rika la vijana, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Swali langu linakuja, kwa nini vijana? Kwamba kuna wengine wakubwa waende na kwa kazi, ndio maana umeamua kuchagua rika hili la vijana, au ni nini ambacho kimekufanya wachague aina hiyo?
No, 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 no.
Samahani, na mimi naomba niongezee hapo hapo kwenye hilo swali. Ukiangalia idadi kubwa hapo ya watu waliokuwepo ni jinsia ya kiume.
Ya kiume.
Vipi kwa upande wa kina dada?
Sahi, swali zuri sana. Sawa. Naomba nianze na kaka. Kwanza hawa hapa, swali lako lilikuwa linasemaje?
Vijana
Asilimia nyingi ni vijana. Mimi malengo yangu kwenye industry hii ya Singeli, ndio maana hata ukiangalia mimi tag yangu nasema it's me Badloso, big brother of new generation ya Singeli ya sasa. Mimi na support generation ya Singeli ya watoto wa sasa hivi ambao umri miaka 18 mpaka 25. Sio kwamba watu wazima siwezi kwa control, hapana. Lakini mimi mwenyewe malengo yangu kwamba nahitaji generation hii ndio iwe saini yangu, kwamba hata kama leo nisipokuwepo, lakini Badloso alikuwepo, yeye alikuwa aim yake ni kusupport generation ya watoto wa miaka fulani mpaka fulani. Huyo ni mimi, sio? Unanielewa? Hiyo ndio ilikuwa lengo. Na swali la kakangu pale kusema kwamba kweli asilimia kubwa unaona ni jinsia moja, wapo international, kuna ma DJ na ma designer wapo na pia tuna videographer mmoja wa kike, wapo International Gang Girls. Nadhani kama watu ambao watakaofika kwenye event kesho mtawaona watakuwepo. Kwa hiyo tupo nao pia. Yeah, wapo, kuna DJ V yupo, kuna nani photographer wetu anaitwa nani?
Pili Maboga.
Pili Maboga. Yupo.
Mimi nilikuwa na swali kidogo.
Yupo. Yeah.
Swali langu mimi najua unamsimamia Manifongo, lakini wakati huo huo pia unawasimamia Wamoto.
Yeah.
Je, hao wapo ndani ya International Gang au nje ya?
Swali zuri sana.
Na kama nje ya, unawezaje kumanage kufanya kazi ndani ya International Gang na wasanii wa nje tofauti na International Gang?
Swali zuri sana. Mimi ni music executive, ni mtendaji kwenye muziki wanasema. Kwa hiyo na hudumu kwenye industry ya Singeli. Manifongo ni msanii ambaye yupo Kandolo Baba na nilifanya naye kazi kwenye kipindi cha mwaka mmoja, lakini mkataba wetu wa mimi na yeye kwenye kufanya kazi tuliumaliza. Kwa hiyo sasa hivi ndio tupo kwenye program ya kuona kama tunaweza kurenew tena tukaendelea. Kwa hiyo Manifongo mkataba wake mimi na yeye tulimaliza, kwa hiyo bado yupo Kandolo Baba pale nyumbani. Wamoto Music ni wasanii ambao wako chini ya UBT. UBT ndio imenizaa mimi. Mimi ndo nimetokea UBT pamoja na wasanii baadhi ambao mliwafahamu kipindi hicho cha nyuma kama akina Paten na Sergeant, wote wametokea UBT. Nilikuwa nafanya nao kazi kipindi niko UBT. Kwa hiyo UBT ni taasisi ambayo imenizaa mimi na imezaa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo hao wote unaowaona hapa unaweza ukasema kama ni wajukuu wa Kandolo, sababu UBT ona yake ni Kandolo. Kwa hiyo sisi wote tumetokea kule. Kwa hiyo ni kama ni wajukuu wa Kandolo. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwamba tunapofika stage hata form 7 anaweza kuwa mkubwa pia. Umeelewa? Naye akafikiria siku akaanzisha labda 7 nini, mtu mwingine Pasha akaanzisha Macho Kitengo. Ya tunakuwa na huo ndio ukuaji na ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kama ukiangalia leo Nigeria kila siku kuna wasanii wapya wanazaliwa kila siku. Umeelewa? Kwa sababu watu kadri muda unavyokwenda wanazidi kukua. Yeah.
Kwenye swala la mkataba sasa, kwa mimi najua International Gang kuna madancers, DJs umesema, lakini kuna wasanii wa singeli na watu mbalimbali kama wapiga picha waliosema.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kwa nini kwenye gang na wasanii wote au watu wote hao wewe umeamua kuwasainisha mkataba watu wawili tu? Huoni hao wengine watajisikia vibaya?
Sasa iko hivi, ndo tunasema kuna unduguzation afu kuna kazi. Sisi tunaishi kama family, lakini tukija kwenye kazi tunaacha mambo ya familia pembeni. Kazi zina taratibu zake. Kwa hiyo moja ya taratibu yangu mimi ambayo ipo nayo, ukishafika kwangu, no matter what, una kipaji cha nini cha nini, kuna time ambayo sisi tunatakiwa tuishi na wewe ili tuweze kukufahamu. Kwa hiyo ukishafika tunakupa membership ya kuwa International Gang, and then tunapoishi na wewe miezi 6 7 ndo tunaweza kujua kwamba sasa huyu msanii Anafaa kumsaini au hafai kumsaini. Lakini haiwezekani tu msanii katoka Morogoro tu kaja kafika leo, kesho ni msaini, afu kesho kutwa tunagombana. Unanielewa? Lazima nikae nimsome, nimjue, kwa sababu una msanii mwingine haogopi mkataba wala hajali kitu chochote. Lakini kama unavyofahamu kwamba kugombana sio sifa nzuri. Mimi naweza nikamsaini leo msanii, nikatengenezana makubaliano, kesho akazingua, nampeleka mahakamani kwenye vyombo vya habari, Badiloso anamshtaki Form 7, makesi kesho kutwa anamshtaki Macho, unaonekana meneja una matatizo. Kwa hiyo lazima tutumie akili wakati mwingine kwamba tukae kwanza na watu. Ukishakaa na watu, huyu bwana, wewe sikiliza kwa taratibu zako hizi na mazingira yako, wewe haufai kuwa na mkataba na mimi. Either tufanye project au uwe mwanafamilia nikusupport tu kama navyosupport watu wengine. Maanake mkataba ujue ni hicho ni kifungo ambacho kama tukishakuwa kwenye mkataba tuko serious, ukinizingua tutazinguana. Kwa hiyo na mimi kwa sababu sipendi kuzinguliwa na sipendi tuzinguane kwa sababu sio sifa nzuri, ni lazima tuangalie watu sahihi ambao ndo maana hata kwenye lebo nyingine unaweza kukuta watu wanakaa na msanii hata miaka 3 afu ndo wanakuja wanamtoa. Sio, unanielewa? Lakini kwa na uwezo tu hata siku ile alivyokuja kama leo, kesho akamtambulisha, wakampeleka duniani. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Nina swali hapa meneja.
Yeah.